Ni kesho mkesha wetu, mkesha wa kumshukuru Mungu jamani. Mkesha huo unakuwaga mzuri jamani, unakuwa tunasaligi vizuri jamani. Karibuni kesho tarehe 31, tunaanza saa 3 kamili usiku misa, alafu baadaye rosari zetu. Tunaanza Mama Maria, sanamu ya Mama Maria inatangulia mbele na mishumaa yetu, tukiwa tunasali. Tukimaliza tunaingia tena ndani, tunaimba, tunamtukuza Mungu, baadaye tunaendelea rosari nyingine. Yani kunakuwa ni hali ya utukufu, tunanyanyuliwa katika viwango vingine. Saa 9 kamili usiku tunaadhimisha misa kwa ajili ya kuombea mipango yetu, shughuli zetu, vitu vyetu. Jamani, yani upate wapi vitu kama hivi? Njoo katika shrine ya Padre Pio, tuje tusali vizuri kesho tu, kesho tarehe 31 mwezi huu wa kwanza, hapa shrine ya Padre Pio. Ukifika parokia Msimbazi, mbele ya kanisa la parokia Msimbazi, nyosha moja kwa moja, njoo kama unaelekea makaburini, moja kwa moja utafika kwenye kituo chetu cha shrine ya Padre Pio. Njoni jamani, tusali, njoni, njoni, njoni. Kutafuta mbingu sio kazi rahisi. Njoni tupambane pia na dhambi zetu, njoni tumuombe Mungu, njoni Mungu atusaidie jamani, tuweze kuwa viumbe vipya. Popote tangazo hili mpeleke kila mtu, aguse moyo wake, tuangalie kama atakuwa mgumu au ataamua kuja kusali na Mungu. Njoni tusali, njoni tusali. Itakuwa pengine ni kitu cha maana kabisa ulichokifanya Januari hii, mwezi huu wa kwanza kabisa wa mwaka huu. Karibuni sana sana.